Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Mjasiriamali unapoanzisha biashara mpya, jambo la muhimu ambalo inabidi utafakari ni jinsi utakavyokabiliana na washindani wa biashara unayotaka kuanzisha. Sasa basi, ni mikakati gani muhimu inabidi itekelezwe na mjasiriamali ili kuweza kupambana na ushindani wa kibiashara? Kwenye video hii nitaeleza jinsi ya kupanga mikakati ya kukabiliana na washindani wa biashara. Kufahamu ushindani ulioko kwenye soko la biashara ni muhimu kama vile unapaswa kufahamu bidhaa zako na wateja wako. Mapungufu yaliyopo kwenye soko la biashara ni fursa kwako kufahamu jinsi ya kupata bidhaa au huduma sahihi. Hebu tuangalie uchambuzi wa ushindani wa soko. Uchambuzi wa ushindani ndani ya soko la biashara huhusisha uchambuzi wa mambo manne kama ifuatavyo. Namba 1, nguvu uliokuwa nayo kama mjasiriamali. Namba 2, udhaifu uliokuwa nao kama mjasiriamali. Namba 3, fursa ambazo zipo kwenye soko. Na namba 4 ni vitisho ambavyo vipo kwenye soko. Sasa hebu tuangalie nguvu ya mjasiriamali. Hapa unatakiwa kuangalia jinsi bidhaa zako zilivyokuwa na ubora zaidi ya zile za wapinzani wako. Pia angalia kwa nini wateja wanapenda sana bidhaa au huduma zako. Biashara zinazofanikiwa ni zile ambazo zina uwezo wa kuwavutia wateja kutokana na ubora wa bidhaa na huduma zao. Kuhusu udhaifu wa mjasiriamali, kila biashara ina mapungufu, hasa wakati ikiwa bado mpya. Jambo la muhimu hapa sio kuficha udhaifu wako, bali unatakiwa kueleza kwa kina madhaifu yako. Hii itakusaidia kutengeneza mipango madhubuti ya kujilinda kutoka kwa wapinzani. Hebu tuangalie fursa ambazo zipo kwenye soko. Kuhusu fursa, weka mkazo wa upanuzi wa biashara yako. Jitahidi kugundua udhaifu wa wapinzani wako kuhusu ubora wa bidhaa au huduma, na haraka sana unatakiwa uchukue hatua ya kuwa na bidhaa au huduma bora kuliko za wapinzani wako. Fursa zipo kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo ambapo washindani wako ni dhaifu. Sehemu ya pili ni pale ambapo unafanya upanuzi kwa madhumuni ya kurudisha mahitaji ya wateja. Na ya tatu ni soko la biashara ambayo halina mfanyabiashara. Mwisho kabisa ni vitisho ambavyo vipo kwenye soko. Unapoanzisha biashara mpya, ni vizuri ufahamu kuwa utakumbana na ushindani ambao unaweza kutishia biashara yako. Wafanyabiashara wengine hawana ujasiri wa kukabiliana na upinzani. Jambo la muhimu ni kuwa jasiri na kujaribu kutambua vitisho vinavyokukabili na kupanga mikakati ya kukabiliana na hivyo vitisho. Jambo la msingi hapa ni kujaribu kuorodhesha vitisho vyote vinavyokukabili, halafu eleza jinsi utakavyokabiliana na hivyo vitisho. Hebu tuangalie jinsi ya kukabiliana na ushindani. Kuna aina mbili za washindani ambao unaweza kukabiliana nao. Kuna washindani wa ujumla wa soko unalofanyia biashara ambao wako wengi, lakini pia kuna washindani wachache ambao wako karibu yako na wanaweza kutishia biashara yako. Jambo la msingi ni kujitahidi kufahamu uwezo na udhaifu wa kila mshindani. Hii itakusaidia kupanga mikakati sahihi ya kukabiliana na ushindani. Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza.
Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kukabiliana na ushindani wa biashara. Vile vile unaweza kujiunga na grupu la wajasiriamali la Tan Business kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile unakaribishwa maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye hii video. Asante kwa kunisikiliza.